Mpenzi na ndugu mtazamaji wa nani hii ya Tutashinda, nataka kusema kwanza ni wasalimu, tungepungua kidogo, usisirike au ingia, lakini msifanye fujo. Samahani watazamaji. Na ndio washaisi sasa. Hebu kwanza, na kama nchi tumefika, tuko kwenye kampeni, yani vyama viko katika kampeni za uchaguzi mkuu, ili kuwapata wabunge, madiwani na mwisho tumpate waziri mkuu, rais wa nchi. Kwa hiyo ninawaombea, naombea uchaguzi mwema wa amani na wa utulivu, na hasa mnaogombania hizo nafasi za urais, za ubunge, za udiwani, chonde chonde tukeshe tukikumbuka Tanzania ni moja na sisi ni ndugu. Anayeweza kuijenga Tanzania ikaendelea kuwa na amani ni sisi wenyewe. Anaweza kuivuruga Tanzania ikaingia katika machafuko ikasambaratika ni sisi wenyewe. Tuchunge ndimi zetu tafadhali, kwa sababu mnaweza msione matokeo leo ya maneno makali mnaotupiana, lakini mnakuwa mmepanda mbegu, maana maneno ni mbegu, yuko baadaye wakati mmoja itaota. Madaraka ya sasa si kama ya wale waliokuwa wanapigania uhuru. Waliacha kazi wapigania uhuru ili wawatetee wanyonge kutoka katika makucha ya ukoloni. Kwa walikuwa na mzigo, kulikuwa kuna maslahi. Wao ndio walikuwa wanasaidia chama au vyama kumtoa mkoloni. Vyama vilikuwasaidia wao, ila wao walisaidia vyama. Waliacha kazi, kulikuwa kuna maslahi yoyote, lakini siasa za sasa zina maslahi. Watu wanajua akipata ubunge anaweza kuwa waziri, akipata lelelele anaweza kuwa lelelele, au sio bwana? Kuna magari kule, kuna mikopo, si kuna nyumba za heshima. Kwa hiyo kuna watu wengine katika msafara wa mamba kenge wapo. Si wote wanaosema tuchagueni tuchagueni kwamba kweli wana mzigo na nchi. Na hawa nini?
Umeondoka na simu.
Kwa nini? Wewe mshairi, rudisha simu. Kwa hiyo si kweli kwamba hawa wanaopigania madaraka wote wana mzigo na nchi. Kwa hiyo wako wengine kweli wana mzigo na nchi, wanakerwa na umaskini wa Tanzania. Kwa nchi ina rasilimali nyingi, dini, lelele lelele, lakini si wote, na wale wachache wale shetani anaweza kuwatumia kuvuruga taifa letu.
Chonde chonde, lindeni kauli zenu. Hata kampeni zikishaisha, uchaguzi ukiisha, kusibaki na majeraha ndani ya hao mliowahutubia. Hatutaki UCCM katika nchi yetu tawale. Hatutaki Uchadema katika nchi yetu tawale. Itokea kabila moja linaitwa CCM, kabila lingine linaitwa Chadema, lingine linaitwa ACT, lingine Kafu na kadhalika. Hatutaki tuwe na makabila mengine. Maana tumemaliza kwamba tuna ukabila kwa maana ya Wahehe na Wanyamwezi, Wanyamwezi na Wangoni, Wangoni na Waha, lakini baadaye tukalea makabila mengine ya vyama, tukatazamana kivyama. Hapana, tufanye siasa, kampeni ziishe, tubaki na kabila moja tu linaloitwa Tanzania. Tanzania. Mtu asikudanganye, binadamu ni hawa hawa. Binadamu anahuka zile zile. Ukimtukana sana anabaki na uchungu, anabaki na pakanga, atatafuta nafasi kulipa kisasi. Sisi hata tofauti sana na Waganda waliouana. Damu ya Mganda ni ile ile na ya Mtanzania ni ile ile tu, na moyo ni ule ule tu. Kuna mahali walitibuana kule, wasaka madaraka wakatibuana. Nafahamu kilichotokea Uganda. Tusijione sisi ndio kama wengine sana nje ya Wanyarwanda. Tukianza vijembe na chuki zile, kuna kule ndani. Mimi ni mchungaji, tena mchungaji wa miaka mingi kabisa. Wengine mnagombea ubunge hapa, mimi nimeanza kuwa mchungaji, wengine hamjazaliwa. Mimi nimeanza kuwa mchungaji, wengine hapa mnagombea ubunge sio nini, mko form 2. Sasa mko form 6. Ndio. Kwa unajua hulka za binadamu, na nawaonya tu kwa maslahi ya amani na utulivu wa nchi yetu. Tusimuone CCM sio ndugu yetu, mwiko. Kwa mtu akiwa mwana CCM basi ni dudu fulani hivi. Tusione Chadema ni kama midudu fulani, majitu mengine tu yametoka alikotoka, sio wa Tanzania, ni mjitu tu umekuja kutuharibia. Sivyo. Bado ndani ya CCM kuna Wachaga, ndani ya CCM kuna Wanyamwezi, na hao unawakuta Chadema, unawakuta ACT, ni wale wale, wengine Waislamu mle mle, Wakristo. Tubaki na kabila moja, tuzungumze maneno, tuwe na mipaka. Mipaka, tafadhali sana, chonde chonde. Katika siasa vijembe vipo, haviwezi kukosekana moja kwa moja. Basi siasa inakosa afya. Siasa inakuwa na afya kama kuna vijembe, lakini ni vijembe vya kiasi. Biblia inasema kila neno liseme kwa kiasi, na maneno yenu yakolee munyu, yamfae mwenye kusikiliza. Na hasa tunapoenda majukwani, tuzungumzie sera, tutawafanyia nini Watanzania. Hawa wabunge ambao walishachaguliwa wakapata ubunge waseme tumewatendea nini, na mkitupa ubunge tena tutawafanyia nini. Na nyinyi wengine msishambulie hawa wale wale hawajafanya ina hili. Eh bwana we, hata Rumi haikuumbwa kwa siku moja. Hata Rumi haikujengwa siku moja. Hata hiyo mnasema Marekani imeendelea, Marekani imefika pale na miaka 400 tangu imepata uhuru. Zungumza sera. Watanzania wakupa ubunge wao, udiwani wao, urais wao, utawafanyia nini? Utawafanyia nini? Kwa uchonde, mtu yoyote akiona chama chake ni bora kuliko nchi, watu wake anaowapigania wewe wabunge, wewe si madiwani, mtu wake awe rais kuliko nchi, nafsi ya nchi hii haitakupa kesho. Taambia mzee wako, unasemaje nafsi? Kwani nchi ina nafsi? Nchi ina nafsi bwana, nchi ni vibona sana. Na mimi sasa, hiyo ni lugha ya kiutu uzima, ni lugha ya kichungaji, ni lugha ya kiroho. Nasema nafsi ya nchi hii haitakupa kesho. Tanzania ina utashi, Tanzania inafikiri, Tanzania inaamua, Tanzania inajua ilikotoka, imefikaje hapa, na kule ambako inakwenda Tanzania inajua itafikaje. Kwa Tanzania hii hii ambayo imekaa katika hali ya upole, ukitaka uivuruge kwa sababu ya uchu wa madaraka, nafsi ya nchi haitakupa kesho.
Haitakupa kesho. Hautakesha ukaamka hata ulipe senti ya mwisho. Amani ya nchi kuivuruga ni dakika tu, lakini kuirudisha amani ya nchi ni kazi. Ni kama nyumba kuijenga inachukua wakati, lakini kuibomoa rahisi tu. Kwa kila mmoja maoni mwake aibebe Tanzania, abebe amani ya taifa hili, abebe utulivu wa taifa hili. Japo kuna wengine wamenituhumu, mama wili nilisema, wanasema niliimba wimbo wa Magufuli kanisani. Niliimba Comrade jipe moyo, si ndio? Uwe na moyo mkuu wa ushujaa. Watanzania walikuamini. Bado Magufuli mpaka leo ni rais wa nchi hii, anastahili kuombewa kanisani. Nilimtaja madhabahuni kama rais wa nchi, sio kama mgombea urais, rais wa nchi. Mpaka leo John ndio amiri jeshi mkuu wa taifa hili. Comrade Magufuli ndio amiri jeshi mkuu wa nchi hii hata leo. Maamuzi yoyote akiamua vibaya, nchi hii inakufa. Akiongea lugha zote mbaya, lugha hii nchi hii inakufa kesho. Kwa lazima nimuombee ili Mungu amjaze hekima, Mungu ampe moyo wa ushujaa. Maana wewe kama kiongozi wa nchi una majeshi, afu anatoka tu mburukenga na kutukana, unahitaji hekima sana kuvumilia matusi yake. Unajua wazi wazi nimefanya kazi kwa bidii, nimeleta nchi hapa, lakini watu hawaoni bado, wanasema tu Magufuli audi Magu, audi wapi kule Chato. Kwa mimi nilisema vile kwa maana najua bado John Magufuli Comedy ni rais wa nchi hii. Uimara wake ndio uimara wa taifa letu. Na amefika hapo ni kwa kuwa Mungu alimwamini, akampa nchi aiongoze. Bado mpaka siku ile bendera rais inashushwa, anakula kiapo rais wako kama atashinda. Hapo sawa, na mimi ndamuombea huyo huyo. Lakini kwa sasa mioyo yetu yote, Biblia inasema Daudi mfalme ndio nyota ya Israeli, rais wa nchi ndio nyota ya taifa. Kwa hiyo sikunena kipumbavu, sikupeleka siasa mimi madhabahuni. Nilikuwa namwambia rais wa nchi ambaye mpaka leo ana wajibu kuhusu afya za Watanzania, ana wajibu kuhusu maisha ya Watanzania waliozaliwa na wanaozaliwa leo kupitia mfumo wake wa utawala. Anaongoza hata watoto ambao katika matumbo ya mazao hata leo. Kwa bado rais anahitaji maombi. Nilimsema kama rais wa nchi, sio kama mgombea. Rais wa nchi. Kwa comrade, jipe moyo. Ikifika asubuhi comrade, piga magoti. Muombe, mwite Mungu. Watakutukana, muombe Mungu, tegemee Mungu. Mungu atakusaidia. Sasa hayo mashambulizi yenu ndio hivyo. Anasema pia umesema mimi, nyinyi wote hapa mnanukuu maneno ya Kambarage. Maneno ya Kambarage ni kama msahafu kwa Watanzania. Msahafu wa Tanzania ni maneno ya Kambarage. Kuna msahafu wa Uislamu na kuna msahafu wa Kristo ambao ni Biblia, lakini msahafu wa Tanzania miongoni mwa maandishi yaliyo ndani, maandiko yaliyo ndani ya msahafu wa Tanzania. Kama tungeuandika msahafu wa Tanzania, tusingeacha nukuu za Kambarage zingekuwemo. Na watu wote mnapita kwa mnamnukuu Nyerere. Inakuwaje mimi nikimnukuu Nyerere inakuwa tatizo? Hizi ni nukuu za Kambarage. Alisema bila CCM imara nchi itayumba. Sikusema mimi, alisema Nyerere. Na mimi naamini maneno ya Mwalimu ya Kambarage yangali anaishi hata leo. Amekufa kiwiliwili tu Kambarage, lakini maneno yake bado yanaishi. Na naamini yanaweza kuishi hata miaka 100 ijayo. Kwa bila CCM imara nchi itayumba. Na chama chochote kinaweza kutoa rais, chochote kile. Lakini rais bora atatoka CCM. Si maneno yangu, ni nukuu za Kambarage. Mimi nilichoongezea kwa maneno ya Mwalimu hata leo anaishi. Haya bwana, nakubali Aisha, kama nilikosea kusema hivyo basi mnisamehe. Naomba msamaha basi.
Basi ulimi una mfupa, lakini kwa sina nia mbaya. Nilikuwa na nukuu tu, nukuu za Mwalimu za Kambarage Julius, rais wa kwanza wa Jamhuri Muungano wa Tanzania. Kama nimekosa basi mnisamehe, sikukusudia kukukwaza. Samahani sana. Kwa hiyo lakini ni muhimu sana, Tanzania inabidi endelee kuwepo hata baada ya uchaguzi. Wagombea wote nawatakia afya njema. Wagombea wote ndoto zenu za kuwatumikia Tanzania Mungu azitie muhuri. Maana naamini kila mmoja ana ndoto ya kuwatumikia Tanzania katika nafasi ya ubunge, katika nafasi ya udiwani, katika nafasi ya urais, wote mna nia njema. Basi Watanzania watawapima kama mnajaa machoni. Kama mnajaa machoni kwa mbunge wao, watakupima tarehe 25, tarehe 28 mwezi wa 10. Lakini mimi nasema amani na utulivu wa nchi kwanza. Tusitumie dini wala ukabila au ukanda, na tutengeneze makabila mengine kwamba kuna kabila moja inaitwa sehemu, kabila lingine inaitwa wale wa Chadema sio wenzetu, wale chama. Mungu atusaidie pamoja katika jina la Yesu. Amen. Hiyo pati imeishia hapa. Pati ya pili, kama una swali unaweza kuniuliza. Wewe utakuwa unaangalia pale afu unasema kwa sauti. Kama una swali katika Instagram unaweza kuniuliza, au unaangalia YouTube kule unaweza kuniuliza swali nikawa najibu katikati ya hayo nasema. Jumamosi iliyopita na wakati wote tumekuwa tukitoa maji ya upako kwa miaka 15 sasa. Nimekuwa nikiombea maji ya upako na watu wengi amewasaidia. Chonde chonde, usije ukasema mzee upako anawaiga wa vijana. Hawa vijana wakiwa wako form 4 au form 5 mimi naombea maji ya upako. Kwa hiyo siwezi kumiga kijana yote. Hawa vijana wakiwa bado form 4, wakiwa bado mashemasi, mimi nagawa maji ya upako. Wao ndio wameniiga mimi. Lakini pia kuiga ni jambo jema. Hata sisi tulimwiga Yesu na mwiga Musa, ni jambo jema. Kama watu wanaiga namna ya kumtumikia Mungu, injili iende mbele. Biblia inasema bora injili inahubiriwa. Cha msingi injili inahubiriwa, na ndio mara nyingine hawa wahubiri wanaosema mafuta ya upako, wanasema sijui maji ya upako. Kama msiseme kwa nini wanatoa maji, semeni je, maji kweli yanawasaidia? Zungumzeni matokeo. Matokeo. Kwa hiyo mawili, wanaofanya hivyo Mungu awalinde. Kama wananiiga mimi ni jambo jema. Lazima tuzae watoto kiroho, maana miaka inakwenda, iko siku utashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu ya umri au kwa sababu ya kifo. Injili lazima ibaki iendelee. Kwa hiyo maji haya yanasaidia na yamesaidia wengi. Ningepanga hapa wanawake ambao wamezaa kupitia maombi haya ya mzee wa upako Anthony Sekelo, wangepanga foleni hapa wao na watoto wao, wangefika Dodoma. Waliofanikiwa kupitia maji ni maombi haya ya mzee wa upako. Kama sio jirani yako, mtoto wako. Kama sio mtoto wako, mfanyakazi mwenzako au mtu wa kabila lako, si ndio bwana? Hakuna mtu asiyejua mambo mema ambayo Mungu ameyatenda kwa mikono hii hapa Tanzania. Jina la mzee upako limekuwa liko wazi kama maji ya bahari. Hata mchango wa bahari ya Hindi unajua kwamba kuna mtu anaitwa Anthony Sekelo, mzee wa upako, Chifu Mwasandowe. Ndio. Pengine hata unanitazama ni miongoni mwa watu ambao Mungu aliwabariki kupitia mimi, na mtazidi kubarikiwa. Sasa tuligawa Jumapili maji haya ya upako na gawa bure kila utakayeshiriki ibada. Hatuzugawa mengi sana. Unakuwa na maji 300, maana pia hii chupa moja inagharimu shilingi 2000 ili ifike hapa. Kwa hiyo hatuzugawa mengi. Na kwa tunagawa bure basi hivyo. Lakini kama ukiamua kuchangia sadaka kwa 5,000 unasaidia. Na maji haya peleka kijijini, kama unasikia mama yako anaumwa mpelekee maji huko. Mtoto analala, anaweseka usiku kucha, kinachomtesa kijulikane, mpe maji ya upako.
Kuna mapaka sijui anapiga piga makelele huko, nakosa usingizi, tumia maji ya upako. Tumeandika maji ya baraka, yamebarikiwa, yameombewa sio chini ya siku 21, na ambao utagawa Jumapili hivi tuko hapa, lakini tumeacha madhabahuni tukisema mtakao shiriki maombezi Jumapili, kongamano la maombezi. Hata neno kongamano la maombezi mimi ndo nilianza mimi, wamekuja kuiga tu vijana wangu hao, kongamano. Alianza kongamano la maombezi ni mimi, hata wenyewe wanajua kwa mimi ni mzee wao, na kuniiga mimi nasikia baraka, nasikia furaha. Lazima tuache watoto duniani, tuache maotea duniani, hata tukilala injili iendelee mbele katika jina la Yesu. Ila ninaposema mzee paka naoga namuiga nani? Au wako form 4 mimi nahubiri injili, wako form 5 sijui mimi nagawa maji ya upako sana namuigaje? Astaghfirullah. Mwenyezi Mungu anipushie mbali. Kwa hiyo yanafanya mambo mengi tu, na hasa yanadili sana na nguvu za giza. Maana kuna magonjwa ya kawaida ya kibinadamu. Kama mjukuu wangu hapa MJ Silvia, bahati mbaya amenani mguu hapa, ameanguka mguu. Sasa hii sio pepo, hii ni ugonjwa unahitaji tu plaster kama hivi, si ndio bwana? Na ninaposema unalengesha kamera hapa, si ndio bwana? Mfano babu, mguu ulianguka babu, pole sana. Na wewe ni pamoja upako. Ah, maji achukua na wewe. Utakuwa utakunywa usiku wa leo babu. Haya babu, barikiwe. Haya, bye bye. Umefurahi? Haya babu. Kwa hiyo yanasaidia mengi. Sasa haya maji ya upako yana vitu ambavyo hajaweka tu hapa. Tuna maagano, mimi na maagano na Mungu kuhusu mambo yote ambayo nimechora hapa kwenye hii stika. Kwanza ukianza kusoma unakutana na neno tutashinda. Tutashinda. Nina agano na Mungu kuhusu neno hili. Watashindana lakini hawatashinda. Haya babu. Tuliingia agano hili na Mungu Baba mwaka 2005 nikiwa Kongo. Kongo. Kalemi. Wanasema jimbo la Shaba kule wapi kule huko. Moba, Pweto, Manono, kule juu Kapulo. Hasa milima ya Kapulo. Wa Kongo mnajua milima ya Kapulo. Kwa huku Moba inapakana na Sumbawanga. Kapulo inapakana na Zambia. Unaingia pale unaingia Kashikishi. Pep Kashikishi unatokea pale Selenje. Ndio unaunganisha kuja Tunduma au unakwenda kule Kapiri Mposhi. Katika milima ile ndio tuliingia agano na Mungu Baba kuhusu watashindana lakini hawatashinda. Nilikuwa kwenye maombi mazito ya zaidi ya mwaka mmoja. Kama nakumbuka mwaka 2005 mpaka mwaka 2006 sikuwepo nyumbani, sikuwepo Tanzania. Kanisa niliwaachia wengine wakiliongoza, mimi nilikuwa Kongo. Yale ambayo nilifuata Kongo kwa 100% sikufanikiwa. Moyo wangu ulidwea, ulipoza kwa huzuni, kwa maombi. Mungu Baba akaniambia rudi Tanzania, rudi nyumbani. Nenda kanitumikie. Nitakutumia kwa viwango vya juu. Wakati huo Kibangu pale wanasali watu 16 tu kwa miaka 18. Wanasali watu 16 tu, 16 tu, watu wazima. Kwa kiwango cha juu, ramani yote Mungu akanipa, yote. Lakini akasema kazi hii nimekupa kubwa, Yeremia 1-23. Nimekuweka juu ya mama nabii, wafalme na makuhani, ili kuwabomoa, ili kuwavunja vunja. Maana zama za nabii Yeremia walizuka manabii wengi wa uongo. Yeremia 23 kasome. Manabii ambao hata baadaye mwalimu Yesu Kristo alikuja kutahadharisha, siku za mwisho watatokea manabii wa uongo, mtawatambua kwa matunda yao. Sasa sisemi nabii wa uongo, manabii wa kweli hawapo, wako. Maana Mungu ni jana, leo na hata milele. Lakini katikati ya manabii hao wako wa uongo.
Na wakati wote ufalme wa Mungu waonao ni wachache, waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wanaojiita manabii ni wengi, lakini wale manabii hasa wa Bwana ni wachache. Ndio, tulia. Kwa hiyo sababu una kazi ngumu kama hiyo, watashindana lakini hawatashinda. Na kila mtu utakayemwekea mikono, hii neema ya kushinda utamwambukiza. Atakuwa miongoni mwa washindi, maana Mwalimu Yesu Kristo alishinda. Tunashinda kwa Yesu, na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda, naam, hata mauti ya msalaba. Watashindana lakini hawatashinda. Kama magonjwa yatashindana lakini hayatashinda. Ndio maana kama Tanzania tumeishinda korona. Waliomba misikitini, wakaomba makanisani, wakaomba mabarabarani, wakaomba wachungaji, wakaomba mashehe na maimamu, na korona tumeishinda. Na mimi nilisimama wakati wa korona kwamba watashindana wakina korona lakini kamwe hawatashinda. Kama serikali itaamua tufunge makanisa, hiyo dhambi nilisema itakuwa ni ya serikali. Lakini mimi kama mimi siwezi kufunga kanisa kwa sababu ya korona, maana Mungu huwa hamkimbii shetani. Na najua wengi mlinicheka mkanizomea, hawa matapeli manabii wa uongo. Mimi sio nabii, mimi ni baba mchungaji, sio nabii. Usinizingizie. Mimi ni mchungaji tu, mimi ni mtumishi nisiye na faida. Natenda alionipasa, sio nabii. Na haina, ndio tulia kwanza, tutaelewana tu. Kama kuna swali
So mic ungewasha sana. Mic.
Mic inasikika. Kule kuna jambo. Kwa hiyo ndio yaliyomo ndani ya maji haya. Lakini maji ya baraka, maji ya baraka. Baraka ndio chanzo cha mafanikio, sio ya mafanikio, ya baraka. Maana mafanikio hata makahaba wanafanikiwa, wanakuwa na magari. Hata wavuta bangi wanakuwa na mafanikio. Hata wauza cocaine, Elohim wanafanikiwa. Kuna tofauti kati ya baraka na mafanikio. Haya ni maji ya baraka. Watoto wangu, wajukuu zangu waliozaliwa jana, juzi, mwaka juzi, miaka iliyopita, wape maji ya baraka. Waambie maji ya babu yenu haya, mzee wa upako. Na Mungu awasaidie wakue katika afya njema. Wakila chakula kilike, kiwe chakula lishe, kiwasaidie afya. Wasiwangie watoto hao, wasipate degedege wala pepo punda wala polio wala kifafa.
Peke yako.
Maji ya baraka haya katika jina la Yesu aliye hai. Wafanyakazi mbarikiwe, usiwe na mkosi, usiwe na baraha. Kama kuna mkosi, njoo chukua maji ya baraka, maji ya upako. Watashindana lakini hawatashinda. Maji haya yamesaidia wengi, mamia kwa maelfu. Maji ya baraka. Tazama mzee wa upako, mbona kwa unasema sema unatangaza, ai bwana, tumeitwa, nina mzigo na maisha yako. Mungu aliniita, sasa nenda kanitumikie. Nenda kawasaidie watu. Ndani yako nimeweka vipawa na karama, kawasaidie watu. Mtaweka mikono juu ya ugonjwa watapata afya. Hata vivuli viliponya, hata nguo za mitume ziliponya kina Paulo. Nendeni kawasaidie watu. Fimbo ya Musa ilifanya muujiza, bahari ilikuwa njia kwa fimbo ya Musa. Sasa mimi sina fimbo, mimi na maji ya upako. Pasipo na njia, Bwana afanye njia. Kule ambako nitakuwa sipo, tumia maji haya. Kwa kuja kanisani kwenye maombezi pale Riverside, unakuombea, afu kisha unachukua maji ya baraka, maji ya upako. Watashindana lakini hawatashinda. Unapoenda kutibiwa Muhimbili kule, Bwana akupe kibali mbele ya madaktari wako. Mtu mwenye mkono mbaya, hata akipiga sindano ana mkono mbaya, damu yake si nzuri, Bwana akunusuru. Unasafiri dereva, unakwenda wapi? Kijana wangu bodaboda. Weka pale kila wakati unakunywa maji ya upako. Usivae ilizi, utamkosea Mungu. Maana ilizi nao ni mzigo. Usivae ilizi, usichanje chale. Nenda kwenye huduma za maombezi za watu waaminifu. Chukua maji ya upako au mafuta ya upako. Ndio. Sasa matumizi ya vitu sasa, haya maji ya upako baadaye jina la Yesu, sasa ni maji ya upako. Bwana we, tunakula meza ya Bwana mkate ule wa ngano. Tunasema mwili wa Kristo. Kimsingi ule ni mkate tu.
Lakini ukibarikiwa unakuwa mwili wa Kristo. Si mnakunywa divai wakati wa sakramenti, meza ya Bwana? Ikibarikiwa inakuwa sio tena zabibu ile, inakuwa damu ya Yesu. Si ndio bwana? Kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hata Yesu aligeuza maji yakawa divai. Hata Elisha alipeleka chumvi kwenye ardhi iliyo mapoza, ardhi ikapata rutuba. Katika jina la Yesu aliye hai, Mungu akurehemu, Mungu akusaidie. Hata kama tumboni kwako kuna uchafu, mfumo wa uzazi umefunga, chukua maji ya baraka haya. Itatoka tu katika hali ya kawaida. Hata mauvimbe, kadri unavyotumia maji, mauvimbe yale yanaisha tumboni. Utabarikiwa sana binti yangu, utabarikiwa sana kijana, utabarikiwa sana ndugu yangu, utabarikiwa sana tu, sana kabisa kabisa, sana kabisa kabisa. Utamuona Mungu. Kumbuka, nimefanya kazi hii miaka inakaribia 40 sasa. Hapa Ubungo Riverside na miaka 30 sasa. Nimeona mengi. Hata mkisema mzee paka tapeli, tapeli anakuwaga hana anwani. Mimi na anwani. Mimi na kanisa. Nimejenga kanisa la milioni zaidi ya 600. Mimi na anwani. Mimi sihubirii uwanja wa Taifa. Mimi sihubirii si ukumbi wa kupanga Sinza. Si tumepanga ukumbi si Mwananyamala. Nakubali kuna hata mimi nilianzia shuleni pale Ubungo Riverside, ile shule ya msingi. Tulianzia hapo miaka ya 93, 92. Lakini baadaye hatukudumu pale, tukajenga kanisa.